Safari ya London imepamba moto. Ndio.
Yes, nataka niwaambie Watanzania kwamba for the first time natoka Tanzania naelekea Uingereza, London. Kwanza nina furaha kwa sababu 90% ya machawa wote Tanzania wamekosa visa kwenda London, wamekosa visa ya kwenda Uingereza. Kichwa mviringo ameomba mara tatu hajapewa visa. Yule mwingine yule muuza pikipiki, si muuza magari, kaomba mara mbili amenyimwa visa. Lakini corporate chawa kiongozi Uingereza wamesema nenda katembelee nchi yetu. Kona kwenda, cha kwanza naenda kushuhudia show kubwa ya mzee wangu Diamond Platinumz, lakini cha pili ambacho naenda kukishuhudia ni kwenda kuona raha zilizopo Uingereza. Nitakwenda London, nitakwenda Manchester, nitakwenda Liverpool, nitakwenda kila kona katika nchi ile ili kwenda kujifunza, lakini pia kutafuta fursa kwa ajili ya watu wangu wa Kigoma. Fursa zote nitakazoziona pale ziwe zinahusu Kigoma, ziwe zinahusu Tanzania. Mnanijua kwamba sitowaangusha ndugu zanguni, nitahakikisha mnajua ni nini ambacho kinaendelea pale London. Watu wengi wanaenda Uingereza, wakirudi hapa wanaficha vitu, wanafanya mambo ya siri, hawataki watu wengine wajifunze, hawataki watu wengine watumie fursa zilizopo pale London. Lakini kwa mimi babake na Levo, na wahakikishieni ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wana Kigoma kwamba naenda kuziangalia fursa na nitawaambieni fursa zinazopatikana pale Uingereza. Nitakaa Uingereza kwa siku 14 and then baada ya hapo nitaenda Los Angeles Marekani kwa siku 6 and then baada ya hapo nitaenda Las Vegas kwa ajili ya kwenda kutembelea pale, unajua mambo yetu yale. Las Vegas pale ndio eneo lenyewe kwa siku 2, kisha tarehe 28 nitageuza Tanzania kwa ajili ya kuelekea Kigoma. Kama chama changu kitakuwa kimenipa nafasi katika watu ambao wanatakiwa kuchukua fomu, basi nyie wote waandishi wa habari tutaenda kuchukua fomu tarehe 28 Kigoma. Kwa safari hii ni safari ya kwenda kuangalia show ya Diamond Platinumz, lakini kwenda kuziangalia fursa zilizopo Uingereza. Tukimaanisha kwamba pale London, Manchester, Liverpool na sehemu zingine zote, viunga vyote ambavyo viko pale London kwa siku 14. Piga ngoma!
Okay.
Ngoma zipo.
Bila baba, tumezoea kwamba mtu akitoka Tanzania kwenda nje ya nchi lazima balozi, lakini umetutajia vitu vichache tu ikiwemo kwamba unaenda kushuhudia show ya baba yako, lakini pia umetugusia swala la kwenda kuchukua ujuzi na kuuleta hapa.
Yeah. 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 Yeah.
Tuambie, tufafanulie kwa kina, inawezekana vipi?
Yes. Yes. Gharama zote za safari hii ambayo naelekea Uingereza zimedhaminiwa na kampuni ya Wasafi Bet, mkwanja kila bet, ambapo msimu uliopita tulikuwa tunaomoka na Wasafi Bet ambayo ilikuwa inawapa watu fursa ya kushinda magari, pikipiki na pesa taslim, na pamoja na kuwafanya watu wapate odds kubwa ndani ya Wasafi Bet. This time around mimi ndo balozi wao ambao wamenichagua na wameniteua niweze kwenda kutembelea majiji yote yaliyopo pale Uingereza, tukianzia na London. Kwa hiyo safari yangu imedhaminiwa na Wasafi Bet, mkwanja kila bet.
Baba Levo, ni fursa gani ambayo unatamani ukiiona kule Uingereza uipeleke Kigoma?
Yeah.
Unatamani fursa gani unatamani uione
Kwanza fursa ya kibiashara. Kwanza naenda kuangalia kule fursa ya kibiashara, namna ambavyo mtu anaweza akatoa biashara Kigoma kupeleka Uingereza na kutoa biashara Uingereza kuleta hapa Tanzania. Unajua watu wengi tunatishana sana, London sijui vitu gani, elelele. Nauli ni bei rahisi tu, au sio bwana? Kwa mtu ambaye unataka kweli kusafiri, ukijipanga vizuri, 3,900,000 huwezi kukosa. Go and return. 3,900,000 ni pesa ambayo ukijipanga vizuri unaweza kupata. Kwa hiyo naenda kule nikiona biashara yoyote ambayo Mtanzania anaweza kufanya London, na kuna Watanzania kule walikuwa hawatuambii, mimi nitawaambieni kwamba hii biashara ukileta hapa viazi vinauza, ukileta sukari unauza, ukileta nini unauza. Ndio vitu ambavyo naenda kuangalia. Lakini pia nitafocus zaidi na biashara ambazo zinatoka Kigoma. Kwa mfano mafuta, mawese, samaki kama mgebuka, dagaa. Unajua sisi tunaziwa pale Kigoma.
Tanganyika?
Kwa kuangalia namna ambavyo zinaweza zikapenetrate kule, au mtu akiwepo Uingereza anaweza kuleta biashara gani Kigoma, kama ni nyavu au ni maboti ya kisasa kwa ajili ya uvuvi au vile vizimba. Kwa naenda kutembelea kuona namna bora ya kuweza kuunganisha kati ya Kigoma mjini pamoja na London, Manchester na Liverpool.
Kwenye kampeni zako nisema kwamba ni mojawapo ya dhumuni kubwa kwa wakazi wa Kigoma kupitia hiyo biashara.
Yeah. Yeah. Na kwa sababu bado hatujapata chama kijatoa fursa ya watu kuweza kufanya kampeni, kwa hiyo hatuwezi kuanza kufanya kampeni this time around. Tunasubiria filimbi ilie, watu waweze kupewa nafasi ya kuweza kufanya kampeni. Lakini hii inaonesha wazi namna ambavyo rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amefungua milango kwa vijana. Kijana yoyote anayejituma this time around ana nafasi ya kupata pesa, ana nafasi ya kutengeneza maisha katika uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Umeona bana? Kwa ni wewe tu ujipange, ujitume ili uweze kupata riziki. Riziki ziko wazi kabisa kwenye serikali ya awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan. Na ndio maana sisi wengine ambao tunajua kuzitumia, tunazitumia hizo fursa. Na ninawashauri vijana wenzangu, jitumeni, pigeni kazi, kwa sababu mama kimvuli chake ametuwekea cha kutufanya tuwe na amani, tufanye biashara zetu, tuhangaike tukiwa na amani ya mioyo. Au sio bana? Asante sana Dr. Samia Suluhu Hassan, asante sana viongozi wangu wa chama mkoa CCM kwa sababu wamenipa fursa ya kujiunga na chama chao na naona raha zilizopo ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM.
Okay, tuende tubaki hapo.
Piga ngoma wewe.
Okay, umetangaza nia ya kugombea ubunge wa jimbo la Kigoma mjini, lakini sio peke yako. Wapo wengine ambao kama Zitto Kabwe ambaye Watanzania wengi, lakini pia imezoeleka kwamba yeye ana ushawishi mkubwa sana na alishawahi kuwa mbunge wa jimbo hilo la Kigoma mjini, lakini ana ushawishi pia.
Yeah. Yeah.
Na ndugu yako Mwijaku tuliona naye pia ameenda na bodaboda akafanya mbwembwe zake.
Yes.
Unajitofautishaje na hawa watu ambao pia wanaonekana kuwa na ushawishi, especially mtu kama Zitto Kabwe? Unawezaje unajitofautishaje kuhakikisha unapata hilo jimbo?
Hili neno nalisema kila siku. Kama Chama cha Mapinduzi, chama changu kikitangaza na nikafanya kampeni na wakaona mimi ndo mmoja kati ya watu ambao naweza nikawakilisha kwenye jimbo la Kigoma mjini, basi hamna mgombea mwepesi ambaye namtaka mbele yangu kama Zitto Kabwe. Unajua utofauti wangu mimi na Zitto Kabwe katika jimbo la Kigoma mjini, Zitto Kabwe anaheshimika, mimi napendwa. Kwa hiyo huwezi kupambana na upendo wa watu. Umeelewa vizuri? Afu wote tulishapewa nafasi ya kufanya kazi kwenye jimbo la Kigoma mjini, sio wapya. Kwa hiyo hakuna mtu unaenda kumhadisia vitu. Kila mtu ataenda kusema yale ambayo alivyopewa nafasi, alifanya nini na nini na nini na nini. Sijui kama unanielewa. Mimi nimewapambania wananchi wangu wa kata ya Mwanga Kaskazini ili kuonesha dira kwamba ukinipa kikubwa nitafanya makubwa zaidi. Na yeye atasema alivyopewa nafasi ni vitu gani alivyofanya, kwa sababu mimi sijaona chochote ambacho alikifanya kwenye jimbo la Kigoma mjini. Lakini atakuja atasema. Umeelewa vizuri? Na kuna mtu anasema Zitto Baba Levo wewe huna hoja nzito nzito kama alizonazo Zitto Kabwe. Sasa kama yeye anazo nzito nzito, sina zichukua hizo. Kwa sababu mimi ndo na serikali. Mimi ndo nitakuwa niko kwenye chama ambacho kina serikali. Kwa kama yeye ana hoja nzito nzito, nitazichukua, kwa sababu huwezi kuacha vitu vizuri kwa sababu vimesemwa na Zitto. Au sio bwana? Katika ilani yake, mimi nitakuwa na ilani yangu na nitachungulia kwenye ilani yake ambayo ataiweka. Kama kuna kitu kizuri mle, nitakichukua nikilete huku ili niweze kukifanyia kazi. Kwa sababu yeye atakuwa anawaza tu, anaongea, lakini je, uko connected na serikali? Mimi niko connected na serikali, chama changu ndio chenye serikali. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo wala msio na wasiwasi. Na uhakika 100% kutakuwa na bato nzuri sana kama nitapata nafasi nikikutana na Zitto Kabwe. Na niwaambieni hapa na waahidi nyie wote mashahidi, nikikutana na Zitto kwenye jimbo la Kigoma mjini, akipata ushindi vituo 9 tu katika vituo karibia 100 na kitu, karibia 150 na kitu, akipata vituo 9 tu, mimi namwachia ubunge. 9, nampiga vituo vyote. Sio kushinda jimbo, vituo. Yaani kituo kimoja baada ya kingine. Na kila siku nawaambia ni kwamba ukichukua picha ya Baba Levo sasa hivi na picha ya Zitto ukapost Instagram, ukaambia nani awe mbunge wa jimbo la Kigoma mjini, yaani hapo Zitto atashinda kwa 90%. Zitto, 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 Zitto. Sasa tutoke huko kwenye Insta twende field sasa Kigoma. Utusimamisha, yani Akitaka uchaguzi wa uhuru na haki, tuwaite watu wote. Alafu tuseme wanaompenda Baba Levo wasimame, alafu wakae, alafu yeye wa kwake pia wasimame, wanampenda Zitto wasimame. Hawatazidi 19 kwenye jimbo.
Hoja nzuri. Kwa nini Insta watasema Zitto Kabwe na field watasema wewe?
Kwa sababu wapiga kura wa mtandaoni huwa wanaangalia vitu juu juu, lakini field wanaangalia ni nani aliyetugusa. Sijui kama unanielewa. Alafu mtu yuko Mtwara huko anakuambia Zitto Kabwe. Utapea mtu wa Mtwara anaweza kupiga kura Kigoma? Apige. Watu wa Kigoma wanajua. Na Kigoma ni kazi sana kupata nafasi pale kwenye jimbo la Kigoma mjini, kwa sababu ni jimbo ambalo limekusanya watu ambao nazungumzaga kila siku, ni watu ambao ni wabishi na wanajua vitu. Kwa hiyo huwezi kuwadanganya. Wewe tukiwa huko Dar es Salaam mnasema watu wa Kigoma wabishi sana. Sasa fikiria pale wale mnasemanga ni wabishi tukiwa kwenye mikoa yenu. Wako 200,000 pale Kigoma wamejikusanya wote. Kwa hiyo ni ubishi na wanajua vitu. Kwa hiyo huwezi kuwaletea ujanja ujanja.
Na pia Baba Levo, kuna video ambayo uliposti, kuna mama mmoja hivi alikusifia sana yule bi mkubwa, kwa post kusema kwamba utampa milioni 1. Ni kitu gani ambacho ulikipenda kwa hiyo bi mkubwa?
Yule mama ambaye alikuwa anapiga kelele anataka Baba Levo aweze kwenda kugombea Kigoma mjini ili aweze kuwasaidia, kwa sababu nilikuwa nimewatengenezea miundombinu mizuri, na kwa bahati mbaya mtu aliyenipokea kijiti hakuwatendea haki. Kwa yule mama, ule uchungu alionao, nikasema nitampa milioni 1 ili kupunguza uchungu alionao. So nitaenda Kigoma nikitoka Uingereza naenda Marekani, nikitoka Marekani naenda Kigoma, na tutakuwa wote na kosta letu kubwa la Mama Anna Deni pale kwa ajili ya kuhakikisha tunachukua fomu kama chama changu kitanipa fursa ya kufanya hivyo.
Okay, unaenda Uingereza kwenye show
Na pia
Yeah.
ya Diamond Platinumz na umesema utaposti hatua moja baada ya nyingine.
Yeah.
Tunafahamu kuna kampeni ya no election, no reform no election inaendelea.
Yeah. Yeah.
Mange Kimambi alimuonya Chris wa Jux kwamba hatakiwi kuposti kitakachokuwa kinaendelea kwenye ile show.
Yeah. Yeah.
Sasa wewe unaenda kuposti hatua moja baada ya nyingine. Unatuma ujumbe gani kwa Mange?
Mange Kimambi ndo mtu mwepesi kuliko mtu yoyote. Mange Kimambi anapenda sana kuwanyanyasa watu ambao hawana ustahimilifu. Mange Kimambi ana vitu vinne tu ambavyo wewe ukiwa na vita naye ujue atavitumia. Cha kwanza, atatoa siri zako kama una michepuko na nini ili akugombanishe wewe na mke wako. Sawa? Cha pili, kama ni mwanaume atakutangaza wewe ni shoga. Atakutapakazia hivyo, wewe ni shoga, ni shoga, ni shoga. Hiyo ndio silaha yake ya pili. Silaha ya tatu, atatoa siri zako kama baba wewe ni mwizi, umeiba, umefanyaje kwenye serikalini. Atatumia wale maadui zako ndani ya serikali au ndani ya ofisi yenu ili wampe siri zako kama wewe ni mwizi au unafanya vitu gani. Ya nne, silaha yake atakusingizia una ukimwi. Basi. Hana silaha zingine. Niambie silaha gani nyingine ambayo ushaisikia kwa Mange Kimambi? Moja tu niambie.
Ndio hizo.
Ni hizo hizo. Sasa kwa mtu ambaye unazijua silaha zake hawezi kukubabaisha. Kwa sababu anaenda kupambana naye ukiwa unajua huyu atasema hili, asiposema hili atasema hili, asiposema. Kwa mimi kwangu ni mwepesi mno. Vita zote ninazopambana naye mimi namshinda Mange Kimambi. Vita zote ninazopambana naye, na mimi nasubiria tu siku aniguse vizuri. Aniguse vizuri ili nimpe sasa siri za baba yake. Mimi nimefanya kazi na baba yake, sio yeye. Nimefanya kazi na baba yake Kigoma. Sio kama unanielewa. Sio yeye, baba yake mzazi. Kwa mimi najua vitu vingi, lakini ni mstahimilifu. Nasema bana, mwache naye anajitafutia riziki. Umeelewa vizuri? Tunaangalia na kuna vitu vingine anaongea ni vya ukweli, tunavifanyia kazi. Vitu vya uongo unaachana naye, unaona kama ni mwehu mpya.
Okay, Diamond amesema kwamba atakuunga mkono 100% kwenye kampeni Kigoma endapo
Baba Levo,
Yeah.
utafanikiwa kuchukua fomu.
Yeah.
Tuambie mkakati uliopo, kwa sababu ukubwa wa Diamond, ukubwa the way unavyoheshimika WCB, uwepo wake pale, na hakika itakuwa ni tingisho kubwa sana nchini.
Yeah.
Tuambie mkakati umekaa vipi?
Yes.
Tunaona sekunde chache.
Diamond Platinumz ameahidi atasimama na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho katika swala hili kama Chama cha Mapinduzi kitanipa nafasi. Ameongea wazi, atanisapoti kwa lolote kuanzia kifedha, lakini pia atatumia fanbase yake kwa ajili ya kunisapoti, lakini vyombo vyake vya habari ikiwemo TV, radio pamoja na mitandao yote ya kijamii ya Wasafi Media yote itanisapoti, pamoja na wafanyakazi wa Wasafi Media tutakuwepo, tuko nao site kwa ajili ya kuweza kusupport. So mchango wa Diamond Platinumz ni mkubwa sana katika shughuli hii na mimi nautegemea sana. Kwa kusema haya machache, ndugu zangu waandishi wa habari, naelekea London. Naelekea London, naenda kushuhudia show ya baba yangu.
Baba yangu mlezi Diamond Platinumz, lakini pia naenda kutafuta fursa ambazo nitawaambia Watanzania, nitawaambia ndugu zangu kitu gani ambacho unaweza ukafanya London au Uingereza na kikakupatia pesa, na ni kitu gani ambacho unaweza ukakitoa London au Uingereza tuseme ukakileta Tanzania au ukakileta Kigoma kikakupatia riziki. So naomba mniache niende London. Jua ni kali sana hapa vijana wangu.
Okay, la mwisho kabisa Baba Levo. La mwisho kabisa, Diamond anapiga show kwenye majiji mawili, Manchester na Albert Royal Hall.
Yeah.
Kwa hiyo unafikiri kwamba Diamond kwenye hizo show ataenda kujaza?
Utaona, utashuhudia kwa sababu nitapost kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea pale, nitakipost. Kwa hiyo show imejaa haijajaa, mtaona kwa macho yenu wenyewe. Hatutaki mambo ya utabiri. Mpaka sasa hivi tiketi zimeshauzwa 93% za tiketi zote ambazo zilikuwa zinatakiwa kuuzwa hapo London. Kwa hiyo ina maana bado watu kama 110 tu, 111, ukumbi huo umejaa na ni ukumbi ambao unapakia watu zaidi ya 7,000. Kwa hiyo tuna uhakika 100% kwamba Mtanzania mwenzetu anatuwakilisha vizuri.
Diva jana
Baba Levo, leo Mbosso yuko na jambo lake, una take gani kwenye?
Kwa bahati mbaya Mbosso ana jambo lake leo na alinialika. Nilipata message kutoka Ncard ya kunialika kwenda kwenye jambo lake, lakini kwa bahati mbaya nasafiri. Siwezi kumwacha baba yangu nikakaa na Mbosso. Hiyo ni kweli, niwaambie tu ukweli. Siwezi kumwacha mzazi wangu nikakaa hapa eti na Mbosso.
Wewe mnafiki kweli.
Hapana, Mbosso ni kijana wetu, ni kijana wetu.
Neno moja kwake.
Nilikuwa nategemea kwanza hata Diamond Platinumz alitakiwa aende akamsupport pale, lakini tarehe aliyoiweka imekuwa sio tarehe rafiki kwa sisi kwenye shughuli zetu. Yeah. Asanteni sana.